Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nisisitize tena hapo zaidi na zaidi namna gani tunatumia macho yetu, masikio yetu na vinywa vyetu. Kinywa lazima ukitumie inavyotakiwa. Ukikitumia kinywa vibaya lazima kikuletee matokeo. Methali 18:21 inasemaje?
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Kwani amesema huwa kwenye uwezo wa Mungu? Amesema huko kwenye uwezo wa daktari? Huko kwenye uwezo wa nini?
Wa ulimi.
Nasikia walokole wengi wanasema Mungu anajua. Sio swala Mungu anajua. Wewe unajua nini? Kwa nini najua? Kinywa alikupa wewe. Kina mamlaka. Kina uwezo wa kutangaza mema, kina uwezo wa kutangaza mabaya. Haijalishi ni mazingira gani unayapitia. Ukaruhusu kinywa kizungumze kutokana na mazingira. Unajua mtu mwingine anapenda kuhurumiwa. Unajua na Mungu anajua mimi sina kitu. Mungu hajakuumba usiwe na kitu. Sijui hizo lugha tunazisikia mara kwa mara. Mimi si Mungu anajua mwenyewe sina kitu. Mungu hajui kwamba huyu aliyemuumba hana kitu kwa sababu alimkamilisha. Kwa hiyo ni lugha ambayo haitokuacha salama, na unataka kuizungumza kutokana na mazingira uliopo. Hii haitomshawishi Mungu. Kama unataka kutoka kwenye matatizo, hebu jifunze, soma kitabu cha Ayubu chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uone Ayubu jinsi alivyokuwa na akili ushindi katikati ya matatizo, lakini anaangalia nini? Ushindi. Kwa hiyo kinywa chako wewe, haijalishi umekasirika kiasi gani, umechanganyikiwa kiasi gani. Yaani Mungu haangalii kuchanganyikiwa kwako, kukasirika kwako, haangalii, anataka kuangalia unasema nini. Yaani hivi wanangu, we tumia hii milango vizuri. Anakuuliza wewe unaona nini? Unasikia nini? Kwa sababu ukisikia vibaya unaweza ukafanya vitu ambavyo sivyo. Twende hapo bwana.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Huwa katika uwezo. Sasa tuangalie mauti na uzima. Hiyo sio swala la wewe kuwa kwenye sanduku. Ni pamoja na kazi za mikono yako, ni pamoja na ndoa yako, ni pamoja na uzao wako. Kinywa ndio kinaweza kikakupa mwelekeo wa familia yako itakuwaje baadaye. Hello? Unaongea nini juu ya mkeo? Unaongea nini juu ya mmeo? Unaongea nini juu ya kazi ya mikono yako? Kama akili zako na maneno yako kila siku ni kwamba yani biashara siku hizi ni mbovu, biashara siku hizi ni mbovu, hakuna wateja. Hakuna siku utapata wateja. Unajua nimejifunza kitu kimoja kwamba nawaonaje watu. Na hiyo naomba na wewe ichukue iwe ya kwako. Unawaonaje watu? Kama unaona watu ni washenzi, unaona watu ni wezi, unaona watu ni majambazi, unaona watu hawafai, hakuna siku utapata kitu kutoka kwa hao watu. Na bahati mbaya au nzuri, chochote unachokitaka anacho mtu. Ndio maana Yesu alipomfungua yule kijana akamuuliza unaona nini? Akasema naona miti. Yaani yeye aliona watu ni kama miti. Kila kitu unachokitaka anacho mtu. Shida iko wapi? Namna gani ya kuwasiliana na huyo mtu ili ukichukue? Ndio maana tunataka kushughulikia vinywa ili vinywa vizungumze mazuri. Unapozungumza mazuri unapokea uzuri wa kile kitu unachokitaka. Lakini kama unaona huko sokoni unasema hakuna biashara, hakuna pesa, wakati watu wanaingia, kwani nikuulize wanaoingia kama wanafanya nini? Wanapeleka nini? Kama kuna mahala ambapo hakukosekani hela hata siku moja ni sokoni. Kama kuna mahala ambapo yani wakifungua hivi hakuna hela, hela haiwezi kukosekana, ni wapi? Kwingine benki, kwingine petrol station. Yaani ukakosekani hela.
Sijui unanielewa ninachozungumza. Wewe unaona nini na unazungumza nini? Je, unazungumza mambo uliyoyasikia kwa watu wanavyowaza, au wewe unaona nini wewe? Maana unayoyasikia yanaweza kukusaidia kujenga au kubomoa. Kwa hiyo vile unavyosikia, kila ulichosikia kichukue, kilete kwenye neno, kiangalie neno linasema nini katika hiki nimesikia. Nimekwambia hivi, kila unasikia, maana uzuri wote unatokana na kusikia na ubaya wote unatokana na nini? Na kusikia. Sasa kwa sababu hakuna namna, tuko huku na tumejichanganya na waovu na nini. Lakini cha pili ninachoweza kukiangalia, anaweza pia akatumika muovu kukufikishia ujumbe wa kufanya uwe na ubadaye. Hello? Kama macho yako hayaoni, Mungu anakupeleka kwa mtumishi ambaye anaona ubadaye wako. Ni kazi ya mtumishi kuona ubadaye wa mtu. Babako hawezi kukuambia utakuwa nani wewe. Babako aliyekuzaa anakuambia historia ya kule ulikotokea. Lakini baba wa kiroho anaujua ubadaye wako. Haleluya. Ni kazi ya mtumishi kuwafanya watu wawe wakuu. Hello? Mimi sio askofu. Unanisikia? Mimi ni mtume. Kazi ya mtume ni kusababisha aliyechoka atiwe nguvu. Aliyeambiwa haiwezekani aone sasa inawezekana. Aliyeambiwa hautoishi aone sasa anaanza kuishi. Hiyo ndo kazi ya mtume. Hello? Sasa wanangu, kuhusu macho, masikio na kinywa, hebu tuviangalie vizuri. Mungu ametupa ufunuo kufungua watu ili watu hao waweze kuona sawa sawa, waweze kusikia sawa, alafu watamke sawa. Siku zote nilikuwa nawaambia Kigoma itakuwa sio ya kawaida, itakimbiliwa. Na Kigoma hapa watu wote watakaosali kwangu wataonekana wana akili, watainuka, watajitambua. Yeyote atakayekimbilia kwangu hata kama ameandikiwa kifo atainuka. Ndivyo ilivyo. Maisha ya watu wanaonisikiliza yameleta umaana. Hata waliokuwa wameandikiwa kufa. Naweza kukutengeneza mwenzangu wewe.